Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Asante. Nawakaribisha wasikilizaji na watazamaji wapendwa popote mlipo, karibuni katika runinga hii Yesu Ndio Njia. Wananiita Ishmael Juma, jamaa la mtaani. Hapa ndio darasa na hapa ndio ukweli. Tunatafiti na tunachunguza na tunaelimisha dunia, si kwa chuki bali kwa upendo, maana ni vitabu viseme. Usimchukie mnenaji bali uchukie waandishi wa vitabu, maana ndio wametufunulia. Kazi yetu ni kusoma tu vile limeandikwa, na ukitaka tupeleka mahakamani, peleka vitabu na waandishi. Sisi ni kuandika tu jinsi ilivyo. Mada ya leo na topic au kichwa kinasema ni kwa nini Waislamu ni vigumu au ni wagumu kuamini Injili ya Yesu na kifo chake msalabani. Kwa nini Waislamu ni vigumu kuamini Injili ya Yesu na kifo cha Yesu msalabani? Leo ndo tunataka kujua jibu ni kwa nini. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, karibu. Kabla sijaendelea, mkono wangu wa kulia ambayo watazamaji kwenu itakuwa ni kushoto, kuna ndugu yangu ambaye ni msomaji, ningependa naye ajitambulishe.
Basi ningependa kuchukua fursa hii kwanza kuwakaribisha katika kipindi hiki. Kwa majina yangu naitwa Benjamin Kiponda, msomaji wako leo. Karibuni na endeleeni kufuatilia. Asanteni.
Asanteni. Hebu tuombe bila kupoteza wakati. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, katika jina la Kristo tunakuja mbele zako kuelimisha dunia. Tusinene yetu, unene wewe mwenyewe, na zaidi mashehe wa Kiislamu vitabu hivi ametuandikia tuvisome ili tupate ujumbe na sisi tueneze ulimwenguni. Leo hii Mungu, tunataka kujua ni kwa nini Waislamu ni ngumu kuamini Injili ya Yesu na hata kifo cha Yesu msalabani. Jibu utatupatia kwa mashehe wenyewe wa Kiislamu vile wameandika vitabu vyao, si tunaweka wazi zaidi, waguse mioyo yao na wengi wakuelekee wewe. Utapokuja tuwe kitu kimoja, kama vile umesema kuna kondoo wengine ambao wapo katika zizi hili na watasikia sauti yako na itakuwa kundi moja na mchungaji mmoja, kwa mujibu wa Yohana ile 10:16. Mungu tupatie amani na utulivu, tuongoze hata mitambo iwe sawa, na hao wanatuchukua video hii pia Mungu uwabariki, na wacha mapenzi yako yatendeke, katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Asante. Jambo la kwanza, kwa nini Waislamu hawajaiamini Injili ya Bwana Yesu na kifo cha Yesu msalabani? Visababu viko vingi na tutaviongea vichache kwa sababu ya muda, mradi tu ujumbe ufike. Waislamu ni watu wameshangaza ulimwengu, wanasema wanaamini Injili, Taurati, Zaburi na Korani, lakini ukichunguza katika vitabu vyao wanasema tu wanaamini Injili kwa mujibu wa Korani ile sura ya 2 aya 121 wanaamini Injili, Torati na Zaburi, lakini ukiangalia kwenye Korani nzima hakuna mahali kumeandikwa Injili, ni kusema tu kuiamini. Torati pia wanasema wanaamini, ukichunguza katika Korani hakuna, utakuta hiyo utaipata tu kwa Biblia. Zaburi ambaye mwandishi ni nabii na mfalme wa Israeli Daudi, pia ukichunguza katika Korani hakuna, na wanasema wanaamini tu. Sasa tukaona ya kwamba hawaiamini Injili, maana Injili ni kuzaliwa kwa Bwana Yesu, kutabiriwa kwake, kuzaliwa kwake, huduma yake, kifo chake, kwenda zake mbinguni na kurudi kulichukua kanisa ama kundi lake. Hiyo ndio Injili. Lakini inafika Waislamu mara nyingi hawaamini Injili kama sehemu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hawaamini uungu wa Yesu, hawaamini nyimbo, hawaamini wala hata waimbi, kama ile mtandao uliopita tuliweza kufundisha jinsi hawaimbi. Tukiangalia pia kifo cha Yesu msalabani, pia Waislamu wanakataa na si wasingizii, kulingana na vitabu vyao, Qurani ile sura An-Nisa sura ya 4 aya ya 157, unaona pia wanakataa kifo cha Yesu msalabani. Sasa ndio swali linakuja, ni kwa nini? Ndio leo dunia lazima ijue ni kwa nini wanakataa. Sasa majibu ndio kama haya yafuatavyo. Jambo la kwanza, Muhammad huyu alipozaliwa alikuta nchi yake Saudi Arabia, Maka, kama mji kama vile Maka, Madina, ni nchi imejaa na ibada mbovu za masanamu, za makafiri, za wapagani, wanaabudu kama vile chungu, nyota, miezi na vitu vingine, na masanamu 360 kwenye Al-Kaaba, kando kando na nje, ndani Al-Kaaba. Na ibada ambazo zilikuwa zinafanywa hapo zilikuwa mbovu sana. Ibada hizo zilikuwa zinafanywa hapo, ilikuwa ni ya kwamba Unakuta wanawake kwa wanaume wanapofika katika Al-Kaaba, wakati huo bado Uislamu hujaja, hapo hatutasingizia Uislamu bado. Ibada wanawake na wanaume wanafika pale, wakishafika pale, kitu cha kwanza moja, wanaanza kunywa pombe. Hiyo ni ibada. Wanawake kwa wanaume wanaanza kunywa pombe. Pili, wanaanza kuzunguka yale masanamu mara saba. Tatu, wanakimbia mara saba. Nne, wanaanza ibada yao sasa, yani wanavua nguo, wanabaki uchi. Hebu piga picha mwanamke na mwanaume, tena wamelewa, wamevua nguo. Sijui hiyo picha msikilizaji, sisemi kitu, we mwenyewe unajibu mwenyewe. Alafu wanaanza kuzunguka masanamu. Ya tano na ya mwisho, baada ya ibada watachukua nini? Watachukua watoto wa kike na kuwazika wangali hai, ili kuwatoa katika mizimu yao ama mashetani, kuwazika wakiwa hai. Ndio ilikuwa ibada inafanyika kwa hao makafiri Waarabu Makoreshi katika nyumba itwayo Al-Kaaba. Hebu tuchunguze kidogo ibada zao vilikuwa wanafanya. Msomaji, una kitabu cha maisha Nabii Muhammad, nisomee sura ya 4, sura ya 4.
Ndio.
Hebu nisomee kipengele hiki ambacho nimeweka hapa peke yake, tuone ibada za hao makafiri na Waarabu Makoreshi vile walikuwa wanafanya wakati Uislamu bado hujaingia ulimwenguni. Soma kwanza, kionyeshe kitabu hicho kionekane.
Inasema ukurasa wa 4.
Najua Waislamu na watu wana siasa, wana roho ngumu, vile tumeanza topiki yetu hawakubali ukweli.
Ndio.
Sasa waonyeshe waone ni kitabu chao mwenyewe. Mwandishi ni Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi aliyokaa chief kadhi mkuu wa Kenya na wa Zanzibar. Soma.
Na katika miaka yake ya mwisho aliingia katika chama cha watu kidogo waliokuwa wakikataa kulewa,
Aha. Huyo ni babu yake Muhammad mzee Abu Mtalib. Aha.
kuzika watoto wao wanawake wangali wahai na kuabudu masanamu. Na zama za ujumbe wake alikuwa akikataza watu kutufu,
Yaani kufanya ibada, kutufu.
kuzunguka Al-Kaaba bila ya nguo, baada ya kuwa watukufu bila ya nguo wake kwa waume, wakijitakidi kuwa nguo ni kitu kinachopata uchafu, kwa hivyo hakistahiki kuvaliwa wakati wa ibada.
Asante, wachie hapo. Umeona sasa zile ibada zilikuwa zinafanyika na hao Arabu makafiri wapagani wa Quraysh kabla ya Uislamu. Na ukitaka kudhibitisha kwamba ulikuwa na ibada ya masanamu za kusikitisha na za kumuudhi Mwenyezi Mungu, na ilikuwa ni kazi ya shetani kuwaongoza wale makoreshi wafanye ibada hiyo kumwasi Mwenyezi Mungu.
Ndio,
Ni Qurani chapa ya 8. Kama unayo karibu Qurani chapa ya 8, Qurani chapa ya 8 unayo karibu?
niko nayo karibu.
Chapa ya 8 ile yenye cover ya rangi nyekundu, iangalie kwenye bagi, maana kila kitu tunataka kuweka sawa. Kama bado natafuta nitafafanua kwenye bagi Qurani chapa ya 8. Hebu angalia kama kuna Qurani hapo ndani ile ya chapa, maana hapa hatutaki kusingizia vitu, tunataka kuweka vitu kwa usawa. Qurani chapa ya 8 ukurasa ule wa 946 hiyo hapo. Asante, kumbe imepatikana. Fungua ukurasa wa 946, soma kipengele chake cha 4 kuona zile ibada zilikuwa zinafanyikana pale kwa Al-Kaaba kabla Uislamu hujakuja, na Mungu wao alikuwa anaitwa Allah. Quran chapa 8. Lete nikutafutie haraka haraka, kwa sababu hapa hatutaki kupoteza hata dakika moja kwa sababu ya wakati. Ukurasa wa 946 hii hapa, nisomee ukurasa huo, hiyo sehemu nimeweka sasa. Sikiza zile ibada zilikuwa ziko hapo, soma inasemaje?
Inasema Muhammad bin Ishaq asema kuwa Abdallah Mutalib baada ya kurudi toka kambi ya Abraham aliwaamrisha Makoreshi kuondoka toka mji wa Maka waende majabalini pamoja na familia na baadhi ya machifu wa Kikoreshi, na akilishika komeo la chuma la mlango wa Al-Kaaba akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuilinda nyumba yake pamoja na wahudumu wake.
Yes. Kabisa.
Zama hizo kulikuwa na masanamu 360 ndani na kando kando ya Al-Kaaba.
Hata wachia hapo, ujumbe umefika. Kabla ya Uislamu hizo ndio zilikuwa ibada mbovu. Sasa katika nyumba hiyo tunataka kuona ni kwa nini Waislamu wanaipinga Injili ya Yesu na hata kifo cha Yesu msalabani. Sasa unaona sehemu hiyo yenye ibada mbovu hizo za kishirikina, za kipagani, za kishetani, hapo ndio Mtume Muhammad baada ya kuzaliwa tu, muasisi wa dini, yani mwanzilishi wa dini hii ya Kiislamu, hapo ndio alipelekwa kufanyiwa dua na babu yake. Si tunasingizia ushahidi Ni kitabu cha maisha Nabii Muhammad. Nisomee sura ya pili ukurasa wa 5. Lete nikuoneshe mahali haraka haraka kwa sababu ya wakati. Kitabu cha maisha Nabii Muhammad hiki hapa, sura yake ni ya pili, ukurasa ni wa 5. Nisomee kipengele hiki mpaka wa 6, nisomee kipengele hichi cha mwisho mpaka ukurasa wa 6, ile kipengele cha kwanza. Soma. Sikiza. Hapo ndo Bwana Muhammad alipelekwa kuwa mtoto mchanga kwenda kufanyiwa dua mahali pa ibada mbovu za kishetani.
Inasema hivi,
Soma.
ninasoma. Inasema pale pale alfajiri alipokwisha kuzaliwa Mtume, alikwenda kuitwa babu yake kuja kumwona mjukuu wake.
Inasemaje? Kabisa.
Babu huyo alifurahi sana na akamfunika maguo mjukuu wake,
Nasikia. Kajikongoja.
akajikongoja naye mpaka kwenye Alkaba. Akafungua mlango akaingia ndani, akainama akamwomba dua kwa mashairi mazuri ya Kiarabu aliyoyatunga mwenyewe wakati ule ule, kisha akarejea naye na jua bado halija kuchomoza.
Tachi hapo. Unasikia asubuhi na mapema. Muhammad huyo mwanzishi wa dini ya Kiislamu, misingi yake anawekwa na kupeleka katika nyumba mbovu ilikuwa ni ya ibada ya mizimu, wapagani wakawa wanafanya ibada za kumwasi Mungu wakiongozwa na shetani. Hapo ndio mtoto ametoka tumboni leo leo anafanyiwa, anawekewa misingi. Nataka kufafanua kitu hapa. Unajua mtoto ikiwa atawekewa misingi mizuri atakuwa kwa misingi mizuri, na ikiwa atawekwa katika misingi mibaya atakuwa katika misingi mibaya. Kama vile Mwenyezi Mungu alijua hilo akaweka hivi kwa upande wa umma huu wa Kikristo, wazazi waleeni watoto wangali wachanga kwa njia ipasayo, na hata apokuwa wazee hawataiacha njia ile, kulingana na mujibu wa Mithali 22:6. Hiyo sitataka usome, hiyo inajulikana zaidi. Alafu nataka kusema hivi, kuna jumba moja refu sana dunia nzima. Jumba hilo linapatikana katika taifa la miliki ya Kiarabu, ama ukipenda inaitwa United Arab Emirates, katika mji wa Dubai. Jumba lile ni refu sana kuliko dunia nzima, linaitwa Burj Khalifa, ambalo lina mita kwenda juu 824, ndio jengo refu. Nafikiri jengo hili wahandisi, yani wale mainjinia waliokuwa wanajenga jengo hilo si mchezo, inaonekana misingi iliyokuwa ni bora sana, ndio naona linastahimili upepo, mitetemeko kila mahali, limesimama wima, kwa sababu lilichimbiwa chini likikuwa msingi, mawe ya kutosha, vyuma vya kutosha, ndio lile jumba liko imara. Sasa ikiwa Muhammad alipewa misingi katika ibada mbovu za kishetani, wewe unafikiri Muhammad mwenyewe mwanzilishi wa dini hii ya Kiislamu, unafikiri anaweza badilika akafata imani nyingine? La asha. Je, wafuasi wake misingi hiyo wakipewa pia wao, wewe unafikiria wataenda dini nyingine? Hakuna. Kwa hivyo unaanza kuona jibu vile linakuwa, kwa nini Waislamu nyoyo zao ni ngumu kuamini Injili ya Yesu na kifo cha Yesu msalabani. Mmeanza kuona picha watazamani, kulingana na ushahidi wa vitabu ambaye Waislamu wenyewe wametuandikia, bila chuki, bila dhuluma, vile vitabu vyenyewe vinahadisia. Muona? Jambo lingine la pili, hapo hapo asubuhi na mapema alipozaliwa, hiyo sasa nitanukuu kitabu ambacho sijakuja nacho hapo. Hicho kitabu kinaitwa Maulidi Baraza Inchi. Maulidi Baraza Inchi. Kitabu iko ni ukurasa wake wa 6. Yaani Muhammad alipozaliwa, majini au mashetani walishangilia. Wakasema vipi? Wakasema amezaliwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Majini hao au mashetani amezaliwa. Sasa mimi ninafikiria kwa nini majini hawa walishangilia Muhammad amezaliwa siku hiyo asubuhi na mapema? Why and how? Nikakumbuka kuna wakati rais mmoja katika taifa fulani alitangazwa na tume uchaguzi ndio mshindi. Kesho yake wale watu waabudu wa shetani Freemason wakamtumia barua, wakasema tunakupongeza sana na tunafurahia rais we mteule, tutafanya na wewe kazi vizuri mwaka huo wote utakuwa mamlakani. Na kweli nchi hiyo ilienea ajali, watu walikufa, si waliko serikali wapi wakafa. Ndio hivyo hivyo ninaleta hawa majini, kwa kuwa walifurahia Muhammad amezaliwa, ilionekana walifurahi sana, watafanya naye kazi nzuri kinyume cha Mwenyezi Mungu. Ushaona, ndio maana yake. Na ni kweli unaweza kuona baada ya Uislamu mambo yaliyotendeka na Bwana Muhammad ni mambo ya kusikitisha na ya kushangaza. Hebu msomaji, nisomee kitabu hiki cha Bulughul Maram, hadithi nambari 1088. Hebu usome uone kwa nini majini hawa walikuwa wanashangilia. Na usisahau mpendwa, katika ile video iliyopita tuliweza kuona jini ndio shetani. Hakuna majini wazuri wala wabaya vile Waislamu wengine wanajificha kwa msitu huo. Maana ukisoma Qur'ani sura ya 6 aya yake ya 30 na hata ile 28, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba majini yote, makundi yote, hakuna kundi ile lizuri liba, wote sehemu yao, na wale wanadamu wanafanya kazi nao wote jehanamu. Hebu nisomee hadithi hiyo tuone kwa nini majini hao walifurahia Muhammad amezaliwa.
Hadithi ya 1087.
Onesha hicho kitabu ili Waislamu, najua ni kichwa ngumu, naongea hivyo kwa sababu ni kichwa ngumu, ninajua. Sasa wajue ni vitabu vyao. Hebu soma mwandishi ni nani na mtafsiri nani nyuma yake.
Mtafsiri ni Athman.
Hakuna Mkristo anaitwa hivyo.
Tafsiri ya Burgha Maram.
Haya, soma hadithi
Nasoma hadithi ya 1087.
inasemaje?
Nafi amesimulia Mtume aliwazingira watu wa kabila la Bani Mustalik, nao wakiwa wamegafilika, akawaua waliopigana nao na akateka mateka wanawake na watoto wao.
Amesimulia nani? Unasikia kazi ya Muhammad?
Alinihadithia hiyo hivyo Abdallah bin Omar Mustak. Hadithi hii pia imeeleza siku hiyo Juwaria alitekwa mateka.
Achia hapo, asante. Umeona kwa nini hao majini hao mashetani walifurahia Muhammad amezaliwa? Ilikuwa ni kufurahia kazi hiyo ambayo Muhammad anaifanya, kazi mbovu ya kuzingira watu, kuwaua watu na kuteka watoto na wanawake.
Ndio.
Unaona vitu kama hivyo.
Ndio.
Ijaishia hapo. Muhammad alipofikisha umri wa miaka 40 akaangalia nchi yake ya Saudi Arabia vile imejaa na ibada mbovu za kishetani na za masanamu. Muhammad mara nyingi alikuwa anaenda nakaa kwenye maporini, kwenye pango linaitwa Jabali Hira, na mara nyingi akishiwa na chakula au maji anarudi kwa jamii yake, mke wake anachukua na anarudi mapangoni. Siku moja akatokewa na jitu asilolijua. Jitu lile likawa linaminya mbavu likimwambia soma, mimi sijui kusoma, ikra bis rabik, ikra bis rabik, mara tatu la minya mbavu, namwambia asome. Mwisho likamsomea hilo jitu, likamsomea sura ya mwanzo ambayo sura hiyo imewekwa 96 ambayo ndio ingekuwa sura ya kwanza katika Qur'an. Unaona, nazungumzia kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wake wa 16 na 17. Ningekwambia tu utasoma mahali kwenye pointi mahali tajika, lakini kwa sababu ya wakati nafafanua. Basi Muhammad alipotoka katika hilo pango kwa ule jitu asilolijua, alienda kumhadithia mke wake aliyojiri pale mapangoni. Mke wake alishangaa sana, na taarifa Bwana Muhammad aliipeleka kwa mkewe ni ya kwamba nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Hebu tuangalie kwanza kitabu hichi ndio kimeweka sawa, kitabu ambacho kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe.
Kabisa.
Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, hiki hapa ukurasa wake wa 12.
Na wanawe.
Hebu soma mahali kuna point, ukurasa wa 12, soma hapa.
Ninasoma kitabu ni cha Wakeze Mtume, Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe.
Soma.
Ninasoma inasema, basi Mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe, akamhadithia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda, akataka afunikwe nguo, mara akawa anatetemeka kwa derema na anaweseka weseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibia akili yangu na kunizuga.
Nasikia? Kamhadithia. Unasikia mambo hayo? Nasikia? Na kusemaje? Wachie hapo. Unasikia point mtazamaji, kama una akili timamu, hata wewe ni Muislamu, usio na ushabiki wa dini tu wala yale mazoea tu eti dini yangu dini yangu. Tafakari sana maneno haya.
Ndio.
Taarifa ya Bwana Muhammad mwenyewe alipotoka mapangoni, kwanza katika mapango vile tunajua hakukai vitu vizuri. Mapangoni kunakuwa watu wale wazimu au mapepo au tutaita kusema ndio hayo majini yanakaa mapangoni. Ametoka kule, ametokewa na jitu hasilolijua. Nasikia? Na yeye mwenyewe ndiye anapeana taarifa, si mimi wala si wewe wala Bi Khadija hakuwa kule mapangoni. Anasema anahofia nafsi yake kuchezewa na mashetani na yamemzuga. Nasikia hiyo point?
Ndio.
Ina maana ya kwamba kwa mujibu wa hadithi hiyo na Muhammad mwenyewe aliyomtokea pale si malaika. Wasomi wengine wa Kiislamu ndio wamepenyeza neno malaika. Kwa ufupi, Muhammad alitokewa na nani? Na shetani. Ndio maana yake. Unasikia? Ni shetani ndiye alimtokea.
Ndio.
Maana hata hapo kama una akili yako, ni nabii gani katika wale manabii, hata wewe Muislamu unaowajua manabii 124,000, hata tuseme tu wale manabii wakubwa ambao unafahamu kama wakina Nuhu, Ibrahim, Musa, Daudi, Suleiman, manabii kama hao, Ni gani huyo ama hata hao wengine, hata hao mitume wa Bwana Yesu, ni nani aliyopokea utume wa mapangoni kama si Bwana Muhammad? Alafu Muhammad mwenyewe anadai ya kwamba aliyomtokea ni shetani, hatakubali. Na kuthibitisha mambo hayo ni kweli. Haikupita muda Muhammad alipotea. Baada ya kuanzisha Uislamu alipotea, na maswahaba wako akamtafuta usiku mzima, hata hakupatikana. Wakafikiria ametekwa ama ameuliwa ama amefanyiwa jambo vibaya. Mwishowe walipomkuta asubuhi, wakamkuta anatoka kule kule Jabali Hira kule mapangoni. Na taarifa ya Bwana Muhammad ni kama hii ifuatayo. Hii hapa. Nataka msomaji usome na uoneshe hichi kitabu, wasione ni chetu, uangalie hata mwandishi ni nani. Utanisomea hapa ukurasa huu wa 25. Utaanza hapa utamaliza huko 26. Ili elimu taratibu darasani, ili watu waelewe, wajue kwa nini Waislamu hawa wanakataa Injili ya Yesu na kifo cha Yesu msalabani. Soma, onyesha kwanza kitabu.
Nasoma Kitabu ni cha Upanga Mkali, imetafsiriwa na Athman Muhammad Ali.
Huyo si Mkristo, ili waone si kama wao wanaandika vitabu vyao kama vile Jehova Matatani ama sijui Pastor Mkorofi, vitabu ambayo wameandika wenyewe haviko katika maktaba ya Wakristo kuvipigia debe na kuhujumu Kristo. Hivi ni vyao wenyewe, vinapatikana katika maktaba na waandishi na majina yao mpaka hata wameweka anwani zao. Soma, inasemaje?
Ninasoma ukurasa wa 25. Abdallah bin Masud.
Sikia hadithi huyu mtazamaji.
Abdallah bin Masud amesimulia, tulikuwa pamoja na Mtume usiku mmoja, mara tukamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ametekwa au ameuliwa.
Amesimulia nini? Sema, kasemaje?
Tukalala usiku mbaya, waliowahi kulala watu. Kulipopambazuka tukamwona akija akitokea upande wa Hira.
Unasikia Hira, Jabali Hira, Hira anatokea kule kule ambayo Waislamu nadai alipatiwa wahai au ndiye alipata utume kalile pango, ndiye anatokea kwa asubuhi na mapema. Akasemaje mtume?
Tukamwambia Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta wala hatukukupata.
Akamuuliza, yaani mtume wa Mwenyezi Mungu, hiyo ni Kiarabu.
Tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Mtume akasema, nilijiwa na mhitaji wa majini, nikaenda naye nikawasomea Kurani, tukaenda naye akatuonyesha athari zao na athari za mioto yao.
Sikia majibu yake mwenyewe. Unasikia? Unasikia? Hivyo viumbe ni hatari, si vizuri.
Wakamwomba akiba Mtume, akawaambia, nyinyi muna kila mfupa uliotajiwa jina la Allah juu yake.
Hata wacha tu hapo, hata pointi imefika. Naweza kuona kwamba anakubali mwenyewe kupotea kwake.
Imefika point.
Alikuja akachukuliwa na muhitaji wa majini. Muhitaji wa majini nani? Ni mkuu wa jini ama mkuu wa mapepo, aende akawafundishe Korani. Sijui tunaelewana, mnaanza kupata kitu hapo.
Ndio.
Yaani shetani na Muhammad ni kama chanda na pete, ni kama Mkristo na Roho Mtakatifu. Huwezi mtoa. Ukitoa Roho Mtakatifu hakuna Mkristo. Ndio maana yake, yaani shetani au jini na Bwana Muhammad. Sasa ikiwa Muhammad na jini au shetani wako hivi, wewe unafikiria, na usisahau shetani alifukuzwa wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Na adui wake ni Yesu na wafuasi wa Yesu ambao ndio sisi wa Kristo. Sasa hebu niambie, Muhammad anaweza iamini Injili? La asha. Je, wafuasi wake wanaweza kuiamini Injili? La asha.
La hasha.
Na shetani huyu ni adui. Kwanza alifukuzwa hata akalaniwa. Mambo haya huwa naongea mara nyingi, labda Waislamu ni vigumu kunielewa. Shetani alifukuzwa akalaniwa mpaka siku ya Kiyama. Alifukuzwa hata babu ya babu ya babu ya Muhammad hajajua. Hebu leo nisomee tu Qurani chapter 2 hapo, tuhakikishie ya kwamba vile shetani alilaniwa. Nifungulie hapo Qurani sura hii ya 15 aya 34 35. Waislamu msikie huyu shetani vile alifukuzwa na vile amelaniwa mpaka siku ya Kiyama, na siku ya Kiyama haijafika, Muhammad anamhusisha kwa masuala ya ibada. Wewe unafikiri Muhammad na nyinyi mtaikubali injili ya Yesu? Na ujue shetani alifukuzwa kutoka mbinguni kusujudu mbele ya kiti cha enzi mahali Mungu amekaa na Yesu mkono wake wa kiume. Wewe unafikiria atakubali kweli? Haya, soma
15:34.
34 35. Soma, sikiza
34 35 inasema
inasemaje?
Akasema Mungu, basi toka humo, na hali ya kuwa wewe sasa ni mwenye kufukuzwa na kubainishwa na rehema,
Akasema Mungu, toka humo, Sasa amefukuzwa, bainishwa na rehema,
Na kwa yakini itakuwa juu yako laana mpaka siku ya malipo.
Kwa yakini Laana mpaka siku ya malipo. Muislamu ukisikia laana mpaka siku ya malipo, maana yake nini? Laana mpaka siku ya malipo maana yake ni shetani amelaniwa mpaka siku ya Kiyama.
Ndio.
Unajua Muislamu wewe kwa upande wa Kiswahili najua una shida, umebobea, unaelewa Kiswahili sana, maana Korani yenu ni Kiarabu na Kiswahili. Ni nadra zingine za Kiingereza, Kiarabu Kiingereza, lakini Korani nyingi hasa hususan Afrika Mashariki ni Kiarabu Kiingereza. Kwa hivyo nikiongea Kiswahili unaelewa kabisa. Yaani Korani inasema amelaniwa mpaka siku ya malipo, maana yake mpaka siku ya Kiyama. Hebu niongeze nyingine tu, hiyo ni sura An-Nisa aya 118, sura ya 4, uone vile shetani amelaniwa na vile Muhammad anamuhusisha katika masuala ya ibada. Twende, inasoma sura ya 4 aya 118.
4
Hiyo ni Korani yenu hiyo. Mimi sitaki kuongeza kitu, kama mtachukia mchukie Korani na waandishi wenu. Mimi siko huko, mimi kupeleka ujumbe tu.
Suratul Nisa 4:118 Inasema ambaye Mwenyezi Mungu amemlaani naye Shetani alisema kumwambia Mwenyezi Mungu, kwa yakini nitashika sehemu maalum katika waja wako.
Inasemaje? Unasikia? Shetani Umesikia sasa hapo? Muislamu tega sikio. Anafukuzwa mbinguni lakini anasema atashika sehemu katika waja. Unajua waja Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Qur'an sura ile ya 43:68, waja wa Mwenyezi Mungu ni wakina nani? Ni Waislamu wa kike na Waislamu wa kiume.
Ndio.
Sasa unaona anasema atawashika. Baada ya kufukuzwa alipiza kisasi atawakamata. Ndio unaona Waislamu wamekamatwa, waamini Yesu alikufa. Wamekamatwa, waamini Yesu mwana wa Mungu. Wamekamatwa, waamini Yesu ana uungu. Wamekamatwa, hawaamini hata kifo cha Yesu msalabani ama ni Mwokozi. Wanasema tu ni mja Mwenyezi Mungu sawasawa na nani? Sawasawa tu na Muhammad, ambaye ni makosa kabisa kumlinganisha Yesu na Bwana Muhammad. Twende kazi. Umemaliza haya?
Nimemaliza haya.
Umemaliza?
18.
Hebu ongeza tu kidogo waone kweli si tunasingizia shetani mnyama mbaya aliyolaniwa, na washangae kwa nini Mtume Muhammad anamuhusisha kwa masuala ya ibada. Hebu nisomee Quran 38 aya yake 77 78. Sikiza habari hiyo, bado ni vitabu vyenu, maana nyinyi mmewekwa ukaidi. Biblia muamini, hata mnasema kitabu cha Paulo kulingana na imani yenu, si kitabu cha Mungu. Hata wakati mnajitetea vichochoroni, mnajifanya mnasoma, ni kwa misingi ya kudanganya watu watoke katika uzima wa milele waingie katika uharibifu mkubwa. Maana mweze mkawafata watu ambao nafahamu wana akili, wamesoma vitabu kwa kina, kama moja wapo mimi. Mnataka wale ambao mnawaonea onea tu kule vichochoroni, ambao wana majina tu ya Kiislamu ama majina ya Kikristo, lakini hawana kitu ndani. Kama mkiwaonea vile wakina Hassan mnawaonea, kama vile mnawaonea wakina Karisa Juma mnawaonea tu, ambaye hawana elimu yoyote ya dini, hawajui Uislamu nini, hawajui Kristo nini, kuwavamia tu. Soma msomaji.
38
Aya yake 77 mpaka 78. Hebu soma.
Aya yake 77.
Tunataka tumchambue shetani vile alilaniwa na vile amekita mzizi katika dini hii ya Kiislamu kuwazuia wasiamini injili ya Yesu. Twende.
38 aya yake 77. Inasema Mwenyezi Mungu akasema, Basi toka humo, kwani umebainishwa na rehema na hakika laana yangu itakuwa juu yako mpaka siku ya malipo.
Mwenyezi Mungu akasemaje? kabisa, Umesikia?
Akasema, Mola wangu, nipe nafasi ya kuishi, nisife mpaka siku watakayofufuliwa viumbe.
Vile shetani ni mjanja. Yaani asife hata kama analana, lakini asife mpaka siku yaani hiyo siku ya kiyama, mpaka watapofufuliwa viumbe. Maana viumbe gani? Ni wale wamemwamini Mwenyezi Mungu tena katika jina la Yesu. Kama muamini katika jina la Allah Muhammad, mimi nakwambia tu ukweli na sikubembelezi hapo, sibembelezi. Maana maandiko yanasema waliokufa katika Kristo ndio watafufuliwa kwanza, si maneno yangu. Wathesalonike wa kwanza 4, ukisoma taarifa upate elimu kubwa kabisa, ile aya yake ya 13 mpaka aya yake ya 16 utapata elimu hiyo. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Yes.
Sasa kama ulikufa kwa jina la Allah ama kwa jina la Muhammad, wewe bwana, wewe ulipotea. Hebu utawapatia picha Tesalonika waone si maneno yangu, maana mimi naenda na ushahidi.
Wathesalonike wa kwanza 4
anza hiyo tu 15 fika 16.
Inasema, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Neno la Bwana, Alafu
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao